القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا ونصيرنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم لك الحمد أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد أنت الباطن فليس دونك شيء، ولك الحمد على كل حال. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أحق من ذكر أنت، وأحق من عبد أنت، وأنصر من ابتغي أنت، وأرأف من ملك أنت، وأجود من سئل أنت، وأوسع من أعطى أنت. أنت الملك لا شريك لك، والفرد لا ند لك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت، والخلق خلقك، والعبيد عبيدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammadin طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، وقوت الأرواح وغذائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة fiha kutubun qayyima. Leo ndugu zangu Waislamu, tuko katika Suratul Bayyina. Suratul Bayyina ni madania, lakini na baadhi ya wanazuoni wamesema ni makia. Waliosema ni madania kwa sababu ndani yake kuna mambo mengi ambayo kwamba yamefungamana na mambo ya Madina. Kwa mfano, katika hii sura kumetajwa Ahlul Kitab, na Ahlul Kitab Mtume alipambana na wao Madina. Katika hii sura kumetajwa masala ya kusimamisha kutoa zaka. Mwenyezi Mungu aliposema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimu as-salata Wa yu'tu zakah. Na masala ya kutoa zaka yalianza Madina, hayakuanza Makka. Na mambo mengine mengine ambayo ndani ya sura hii ukiyasoma yatoa ishara ya kuwa sura hii ni madania, imeteremka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwenda Madina. Na hii kauli ya kwamba hii sura ni madania ndiyo kaulul jumhur, ndiyo kauli ya wanazuoni wengi. Kauli ya kuwa hii sura ni makia ni kauli ya Yahya ibn Salam. Yeye ameshikilia kwamba sura hii ni makia, imeteremka kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kugura kwenda Madina. Suratul Bayyina ina majina mengi. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Bayyina, ni Suratu Lam Yakuni Alladhina Kafaru. Imeitwa Suratul Bayyina kwa sababu ndani yake neno Al-Bayyina limerejelewa mara mbili. Katika hii sura ukiangalia utaona neno Al-Bayyina limerejelewa mara mbili. Limerejelewa katika aya ya kwanza, hatta ta'tiyahumul bayyina, kisha limerejelewa katika aya 4, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Imeitwa sura Lam Yakuni Alladhina Kafaru kwa sababu ikianza imeanza na lam yakuni alladhina kafaru. Vile vile imeitwa Suratul Bariya kwa sababu mbele kuna bariya mbili, ulaika hum sharrul bariya na ulaika hum khairul bariya. Ikawa miongoni mwa majina yake ni iitwe Suratul Bariya. Miongoni mwa majina yake ni Suratul Qayyima kwa sababu ndani yake kilima hichi kimetajwa katika aya ya 3, fiha kutubun qayyima, na imetajwa tena katika aya ya 5, wadhalika dinul qayyima, ikaitwa Suratul Qayyima. Miongoni mwa majina yake imeitwa Suratul Munfakin. Suratul Munfakin kwa sababu ikianza imeanza lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina, ikawa miongoni mwa majina yake ni Suratul Munfakin. Sura hii ina aya 8. Katika mpangilio wa msahafu ni sura ya 98, iko katika juzuu ya 30, na sura hii imeanza na uslubi wa nafyi. Lam yakun, lam ikianza imeanza na uslubi wa nafyi. Na sura hii ni miongoni mwa sura ambazo kwamba zina ishkali sana, na tutakuja kueleza inshallah ishkali yake iko vipi, na maneno ya wanazuoni ni mengi katika hiyo ishkali, lakini katika hayo mengi tumejaribu kupitia pitia, tumechukua kauli kama ni mbili ni tatu zitakazotusaidia kuiondosha ile ishkali iliyoko baada ya kuwa tumeieleza ni ishkali sampuli gani. Sura hii Suratul Bayyina, mtu wa kwanza kuipokea kwa Mtume ni Ubay ibn Ka'b. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremshiwa Suratul Bayyina, Jibrili alimwambia Mtume, Mwenyezi Mungu yukuamrisha mtu wa kwanza umsomee Ubay ibn Ka'b. Mtume alayhi salatu wassalam, kama hadithi ilivyothubutu, akaenda nyumbani kwa Ubay, akamwambia Ubay, Mwenyezi Mungu ameniteremshia sura na amesema sura hii kwanza ni kusomee wewe kabla ya mtu mwingine. Ubay akamuuliza Mtume, awaqad sammani laka, je, Mwenyezi Mungu amenitaja kwa jina? Katika riwaya nyingine, awaqad dhukirtu hunaka, hivi na mimi jina langu huko mbinguni limetajwa? Mtume akamwambia naam. Ubay ibn Ka'b akawa yuwalia kuona ya kuwa na yeye ametajwa kuwa asomewe lam yakuni alladhina kafaru.
Suali ambalo kwamba liko, kwa nini Mtume alimsomea Ubay ibn Ka'b wa kwanza? Wanazuoni wana akwali nyingi, kwa nini kwanza iwe ni Ubay ibn Ka'b? Miongoni mwa akwali zao ni kwamba Ubay ibn Ka'b alikuwa ni mzuri wa kudhibiti Qur'ani, yani akili yake ilikuwa ni nzuri sana kuhifadhi Qur'ani. Na ndiyo Mtume alipoambiwa amsomee Ubay kwanza ni kwa sababu ya hifadhi yake. Hii ni kauli iko, na kauli hii utaiona katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi ameizungumza. Lakini kauli hii ikiwa ni kwa sababu ya Ubay kwamba ana akili kali, basi ilikuwa yatakikana kila sura ikiteremka kwanza ianze na Ubay ibn Ka'b. Kwa nini Ubay ibn Ka'b tena lam yakun alladhina kafaru? Kwa nini? Mbona isiwe sura nyingine wakati kwenye Qur'ani kuna sura nyingi? Hapa ndipo tutakuja kwa ile kauli ya pili iliyoko kwa wanazuoni. Kuna wanazuoni wanaosema, na maneno haya utayaona katika tafsiri Ibn Ashur. Tafsiri Ibn Ashur, tafsiri moja nzuri sana. Yeye ndo ameeleza hii sababu. Asema Mtumi aliambiwa kwanza amsomee Ubay ibn Ka'b hii sura kwa ajili ya kumuondoshea shaka na wasiwasi. Taban kule kutajwa Ubay ibn Ka'b kwamba asomewe ni sharafu, lakini hikma kubwa wanasema ni kumuondoshea shaka na wasiwasi Ubay ibn Ka'b. Shaka hii ilimuingia vipi? Siku moja Ubay ni katika wale waliokuwa akiandika wahi. Mtume alikuwa na maswahaba maalumu, akiteremshiwa aya au Qur'ani alikuwa akiwaambia wakiandika zile Qur'ani, zile aya. Miongoni mwao ni Ubay ibn Ka'b, miongoni mwao ni Abdullah ibn Mas'ud. Safari moja Ubay ibn Ka'b akamsikia Abdullah ibn Mas'ud yuwasoma Qur'ani, yuwazisoma aya sio vile alivyomsikia Mtume akimsomea yeye. Ubay ibn Ka'b akaenda kumshtaki kwa Mtume kwamba Abdullah ibn Mas'ud ameigeuza Qur'ani, yuwasoma maneno mengine si yale ulinisomea mimi. Mtume akamwambia mlete Ubay ibn Ka'b, mlete Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alipoletwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee. Kwa sababu Ubay alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, unavyosoma sivyo, Mtume alinisomea vingine. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, mimi Mtume alinisomea hivi hivi. Walipofika mbele ya Mtume, Mtume akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, soma kile ambacho mmetofautiana. Abdullah ibn Mas'ud akasoma mpaka akafika mwisho. Alipomaliza Mtume akamwambia, hakadha unzila, hivi ulivyosoma wewe Abdullah ibn Mas'ud ndivyo ilivyoteremshwa. Kisha Mtume akamwambia Ubay ibn Ka'b, na wewe soma nisikie chako. Ubay ibn Ka'b na yeye akasoma. Alipomaliza Mtume akamwambia, hakadha unzila, hivi ulivyosoma wewe Ubay ndivyo ilivyoteremshwa. Na ilhali wametofautiana katika kusoma, na wote wawili Mtume amemwambia hakadha unzila, hivi ulivyosoma ndivyo nilivyoteremshiwa. Hapa Ubay ibn Ka'b yeye mwenyewe katika hadithi yasema, fa akhadhani min ash-shakki idh la kuntu wala idh kuntu fil jahiliya, asema nikaingiwa na shaka, shaka ambayo hata wakati wa jahilia haikunipata, kaingiwa na shaka. Sasa huyu ansoma vingine na mimi nimesoma vingine, huyu ameambiwa hakadha unzila alayya na mimi nimeambiwa hakadha unzila Alayya, sema nikaingiwa na shaka, mambo gani haya? Wakati mimi nasumbuliwa na shaka na kufikiria mambo gani, Mtume ni kama alihisi kwamba huyu ana shaka. Asema Mtume akanipiga hapa kifuani, akanipiga kikofi kidogo. Aliponipiga nikashtuka. Asema fafidtu haraqan, nikaanza kutokwa na jasho. Kaannama andhuru ila Allahi faraqan, namna nilivyokuwa na uoga ni kama kwamba niko mbele ya Mwenyezi Mungu na muangalia Mwenyezi Mungu na babaika kwa kile kikofi kidogo cha Mtume alichonipiga kifuani. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Ubay ibn Ka'b maneno haya, akamwambia inna Jibrila atani, Jibrili siku moja alinijilia akanambia, inna Allaha ya'muruka an tuqri'a ummataka alqur'ana ala harfin, Mwenyezi Mungu yukuamrisha umma wako ukiwasomea Qur'ani wasomee kwa harufu moja. Mtume alipoamba maneno haya Jibrili akasema as'alullaha almuafat walmaghfira, namuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Jibrili akamwambia Mtume, basi wasomee ala harfaini, hii Qur'ani isome ala harfaini. Mtume akamwambia tena as'alullaha almuafat walmaghfira. Jibrili akanambia basi wasomee ala thalathati ahrufin, kwa harufu tatu. Zikaongezeka mpaka ikafika wasomee Qur'ani ala sab'ati ahrufin, kwa harufu saba. Kwa hivyo hii Qur'ani tunayoisoma ndugu yangu, nazala ala sab'ati ahrufin, imeteremka kwa harufu saba. Hizi harufu saba ni zipi? Hilo ni darasa mbali, kwa sababu ikhtilafu iliyoko kwa wanazuoni wa ulumi al-Qur'an kuhusiana hizo hurufi saba ambazo Qur'ani imeteremka nazo ni ikhtilafu pana. Lau tutazungumza tutatoka katika malengo, lakini Qur'ani imeteremka kwa harufu saba. Harufu saba sio qiraa saba. Nukta muhimu. Qur'ani ina qiraati, Qur'ani ina riwayati, Qur'ani ina aujuhun. Mtu asije akafikiria maadamu tumeambiwa kwamba Qur'ani imeteremka kwa harufu saba, basi yaonekana ni zile qiraati ngapi? Saba. Sijui qiraa ya Ibn Kathiri, qiraa ya sijui Hafsi, ni Asim ibn Abi, hatuzungumzi hizo, qiraa cha Kisai. Qur'ani kuteremka kwa harufu saba na Qur'ani kuwa na qiraa saba ni vitu mbalimbali. Wako baadhi ya ulamai waliosema kwamba qiraa saba ni hizi, ni harufu saba ni hizi qiraa saba, lakini na wako ulamai wengi walioikataa kauli hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Ubay ibn Ka'b maneno haya kama kumshiria, wewe umeisoma Qur'ani kwa harufu moja kati ya zile harufu ngapi? Saba umepata. Na huyu Abdullah ibn Mas'ud ameisoma Qur'ani zile zile aya zile zile amezisoma kwa harufu nyingine katika zile harufu saba ambazo Qur'ani imeteremka nazo. Sasa wanazuoni wasema baada ya tukio hili la Ubay ibn Ka'b kuingiwa na shaka kuhusu Qur'ani, iliteremka lam yakun alladhina kafaru. Kisha Mtume akaambiwa nenda ukamsomee Ubay. Kilichokuwa cha kusudiwa aende akamsomee ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, kwamba hii Qur'ani anayeisoma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwasomea umma wake, amuondoshe ile shaka aliyokuwa nayo. Na hii ni kawaida.
Yoyote mwenye shaka ikiteremka kwanza hukabiliwa yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sulhul Hudaybiyah, baada ya Mtume kuambia maswahaba nimeota twafanya umra, maswahaba wakatoka takriban 1400 waelekea kufanya umra. Wakifika kule makafiri wakawazuia, ikabidi kuandikwe mkataba. Mkataba ambao sura yake ilikuwa Waislamu wadhulumiwa, lakini ndani ya mkataba ule Waislamu walipata ushindi. Wakati kukiandikwa mkataba, miongoni mwa mambo yaliyoandikwa, kafiri akitoka Maka kuja Madina kusilimu, wana uwezo wa kumchukua wamregeshe, lakini Muislamu akitoka Madina kurudi Maka kuritadi, Waislamu hawana ruhusa ya kumfuata wamchukue wamregeshe. Waislamu walihisi unyonge. Miongoni mwa waliohisi unyonge ni Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar alikuwa akizunguka huku na huku akisema, si tumeambiwa sisi tuende kufanya umra, mbona leo umra hatufanyi? Mwisho akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, si leo umetuahidi kuwa leo tuende kufanya umra? Mtume akamwambia yeye, nimewaahidi. Akamwambia, imekuwaje tuandika mkataba wa kidhulma dhulma? Mtume akamuuliza Sayyidina Umar, kwani nilikwambia umra tutafanya mwaka huu? Akamwambia la, hukuniambia mwaka huu. Mtume akamwambia basi iko siku utafanya umra, si lazima umra uifanye sasa, iko wakati utafanya umra. Sayyidina Umar akaenda kwa Sayyidina Abu Bakrin akamwambia, mambo gani haya kukubali unyonge? Tumeambiwa umra twaja kufanya, kisha ghafla tumekuja kuandikwa mkataba. Yani kama kulalamika, kushangaa, huyu mtume mvipi? Sayyidina Umar hakuwa na shaka na mtume, lakini kibinadamu ahisi kwamba sisi twaonewa, twadhulumiwa, twaonyeshwa unyonge. Sayyidina Abubakar akamwambia, ilzam gharzahu, pale mtume alipokita fimbo yake na wewe kita hapo hapo, fa innahu rasulullah, huu ni mtume. Sayyidina Abubakar akamwambia Sayyidina Umar. Baada ya kumalizika mkataba, watu wameanza kurudi, ikateremka bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu, mpaka mwisho. Ilipoteremka mtume, mtu wa kwanza aliyemuita ni Sayyidina Umar, akamsomea yeye, inna fatahna laka fathan mubina. Sayyidina Umar akamuuliza mtume, awa fathun huwa, pamoja na unyonge huu na kuandika mkataba, hii ni fathi? Mtume akamwambia naam, ni fathi, tena si fathi ndogo, ni fathan mubina. Sasa nimeutoa mfano huu wa Sayyidina Umar kufahamisha aliye na shaka, kikiteremka Qur'ani na ina mafungamano na yeye, wa kwanza husomewa yeye. Sasa mtume kumsomea Ubay ibn Ka'b ni kwa sababu alipitiwa na kipindi kidogo cha shaka, kama ambavyo mtume alimsomea Sayyidina Umar suratul Fath kwa sababu kidogo alipitiwa na kipindi kama wanavyosema cha shaka shaka. Lakini vile vile ulamai wasema kitendo cha mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kumsomea Ubay ibn Ka'b Qur'ani na Ubay ibn Ka'b akawa yuwamsikiliza mtume sallallahu alayhi wasallam, kifiqhi chatupa faida. Chatupa faida gani? Chatupa faida ya kwamba aliyoko juu aweza akamsomea aliyoko chini na aliyoko chini akawa yuamsikiza. Aliyoko juu aweza, mtume yuko juu, ilikuwa ni usawa Ubayi asome Qur'ani mtume amsikilize, lakini leo ni mtume yuamsomea nani? Amsomea Ubay ibn Ka'b, na Ubay ibn Ka'b yuamsikiliza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndani yake kuna tawadhu'i inayoonyeshwa kwamba namna utakavyokuwa na elimu, wakati mwingine usione uzito kuchukua na kusoma kwa mtu ambaye umemshinda, usione uzito.
Na hapa nakumbuka kisa kizuri ambacho ndani yake kina mafunzo haswa kwetu sisi talabatul ilmi, kisa cha Al-Fakhru Razi. Al-Fakhru Razi ni mwanachuoni, au labda nitumie lugha niseme ni jana chuoni. Pengine nikisema mwanachuoni itaonekana ni mwanachuoni wa kawaida, si ndio? Nitumie lugha, Al-Fakhru Razi ni jana chuoni, maanake ligi kubwa. Ilmu aliyokuwa nayo ni ajabu, namna alivyokuwa akipendwa ajabu. Akitoa darasa humiminika wake na waume kuchukua faida, na kila anayekuja yuandika. Alipokwenda Baghdad kukatangazwa mji mzima, Al-Fakhru Razi yuko hapa, atakuwa ana darsa. Msikiti ukashona watu tele. Watu waliomiminika msikitini si wanafunzi, ni wanazuoni, lakini wote wamekuja kupokea kwa nani? Kwa mwanachuoni. Ya namna alivyokubalika. Al-Fakhru Razi akazungumza, akazungumza, watu wakaandika, akafika masala ya nasaba. Masala ya nasaba. Katika kuyazungumza yale masala ya nasaba akakosea. Kuna mwanachuoni asiyekosea, kateleza kidogo. Katika walioketi chini kuna kijana barobaro mdogo, kijana mdogo mdogo tu hivi. Kumbe ile ilmu ya nasaba ndiyo fani yake ambayo amebobea. Akamsikia shekhe kidogo yuwakosea. Yule kijana akainua mikono akamwambia shekhe, katika masala ya nasaba umezungumza kadhaa kadhaa kadhaa, na hivi ulivyozungumza ilikuwa usawa ile kadhaa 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 kadhaa. Al-Fakhru Razi akamuuliza, wajua ilmu ya nasaba? Akamwambia ndio fani yangu mimi hiyo ilmu ya nasaba. Al-Fakhru Razi akashuka kwenye kiti. Viti si hivi viti vya zamani, viti vile vikubwa, manake ni kama ni arshi walivyokuwa kitukuzwa wanazuoni. Akashuka kwenye kile kiti akamwambia, njoo keti hapa uyazungumze hayo masala. Siku hizi haiwezekani, siku hizi kila mtu ni mwanachuoni. Na siku hizi kila mwanachuoni amebebwa kila kitu yakijua, fiqh yajua yeye, nahwu yajua yeye, kila fani. Ndio shida ya siku hizi. Al-Fakhru Razi akampisha kijana, akawa yuona haya, lakini akamwambia njoo njoo njoo. Yule kijana ikabidi atembee aje akaketi kwenye kiti chake, akamwambia eleza watu namna nilivyokosea na usawa ni vipi. Al-Fakhru Razi akaketi chini na milemba yake na mijuba yake. Kijana akayaeleza, akayapambanua mpaka yakafunguka wazi yale masala. Alipoyamaliza akamwambia haya, shuka, wakati wako unkwisha. Manake ilikuwa ni kuzungumza hayo masala tu. Kijana akashuka, Al-Fakhru Razi akaketi, akaendelea na darasa. Mmeona tawadhu ya ilmu. Amefanya kibri. Je, daraja yake imepungua kwa kuwa ameshuka kwenye kiti? Amedharauliwa? Bali ameipa ilmu haki yake. Kwa hivyo ni uzuri mtu asifanye kibri, yani usijione wewe kila kitu, wewe ndiye mwanachuoni, wewe ndiye al-bahru al-fahama, wewe ndiye al-qutbu ar-rabbani, wewe ndiye al-mawsu'a, ni wewe tu. Wakati mwingine ikitokea ukamuona mtu ambaye umemshinda kielimu, wewe wajua fani nyingi, wajua nahau, wajua mantiki, wajua tafsiri, wajua hadithi, wajua ilmu falsafa, wajua, ukajiangalia wewe una kama fani 10 wazijua, lakini ikatokea kuna fani ambayo huijui, kisha ukapambana na mtu fani ile yuijua vizuri, ina kushindana hiyo fani moja. Si vibaya ukipiga goti ukimwambia hii fani haijanifungukia, hebu nieleze, akueleze, akupitishe, akupitishe. Ukiondoka na wewe utakuwa mwanachuoni katika ile fani. Kwa hivyo kitendo cha Mtume kusoma Qur'ani, kumsomea Ubay ibn Ka'b, baadhi ya ulamai kama al-Imam al-Qurtubi wasema ni Twafundishwa sisi tawadhui ya kiongozi au mwanachuoni kwa wale walioko chini yake. Suratul Bayyina, ndugu zangu, kabla hatujaingia kuifasiri kidogo, ni katika sura ambazo kwamba zimegawanya watu makundi mawili mawili. Katika maajabu ya Qur'ani, sura hii ya Amma, hii sura ya juzu ya Amma hii yote, kuna sura nyingi zimegawanya watu mara mbili mbili. Ulama wasema ni katika khaswais za juzu Amma. Hutoona katika sura, katika juzu nyingine, hii utaipata tu katika juzu ya Amma. Kila ikizungumza watu huwagawanya mara mbili mbili. Kwengine utaona watu wamegawanywa gawanywa, lakini atagawanywa juzu hii, utaona kwenye juzu nyingine, lakini katika juzu ya Amma watu wamegawanywa mfululizo mfululizo. Kwa mfano, katika Suratul Bayyina Mwenyezi Mungu amewagawanya watu mara mbili katika hizi aya: innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, watu wa kwanza. Kisha innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Kwa hivyo kuna sharrul bariya na kuna khairul bariya. Ukisoma katika Suratul Qari'a, Mwenyezi Mungu amewagawanya fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummu. Mbona ilivyogawanywa? Imma thaqulat au khaffat. Ukisoma katika Suratu Zalzala, Mwenyezi Mungu amewagawanya faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Ukisoma katika Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Mwenyezi Mungu amewagawanya araaita in kana ala alhuda au amara bittaqwa araaita in kadhaba wa tawalla. Kwa hivyo in kana ala alhuda, kisha wapili wake araaita in kadhaba wa tawalla. Katika Suratul Layl pamegawanywa mara mbili haswa. Katika Suratul Layl utasoma fa amma man a'ta wattaqa, kisha mbele wa amma man bakhila wastaghna. Umeona, amma man a'ta wattaqa wa amma man bakhila wastaghna. Kisha ukaenda kule mbele la yaslaha illa al-ashqa, kisha wasayujannabuha al-atqa. Kwa hivyo kuna ashqa na kuna atqa. Ukisoma katika Suratu Shams wamegawanywa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba. Kwa hivyo kuna man zakkaha na kuna man dassaha. Ukisoma katika Suratul Inshiqaq, idha as-samaa'u inshaqqat, watu wamegawanywa fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, mbele wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi. Ukisoma katika Suratul Mutaffifin amegawanywa kalla inna kitaba al-fujjari la fi sijjin, mbele kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin. Ukisoma katika Suratul Infitari wamegawanywa innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim. Ukisoma katika Suratul Naba amma yatasaalun wamegawanywa inna jahannama kanat mirsadan litaghina ma'aban. Ukienda mbele inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba. Sasa hii wamesema yapatikana katika juzuu ya Amma tu, kugawanywa gawanywa watu mara ngapi ngapi? Mbili mbili. Kwengine wamegawanywa lakini si kwa mfululizo kama namna walivyogawanywa katika sura, katika hii juzuu ya Amma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina rasulun min Allah. Lam yakun alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao wamekufuru, Min ahli alkitabi, kutokamana na ahlul kitabi, wal mushrikina, na mushrikina, munfakina, ni wenye kuachana na ukafiri wao, hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka uwajilie wao ubainifu. Rasulun min Allah, rasulun itakuwa kitaka utasema ni atfi bayani au kitaka utasema ni badal. Manake hiyo albayina, hatta ta'tiyahumul bayina, mpaka uwajilie huo ubainifu. Ubainifu nini? Ni rasulun min Allah, ni mtumi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu, aya hii tumesema ina ishkali nyingi. Al-Imam al-Wahidi katika tafsiri yake At-Tafsir al-Basit asema hii aya ni min as'abi ma fi al-Quran, ni miongoni mwa aya nzito zaidi zilizomo ndani ya Qur'ani, nadhman wa tafsiran, kwa kuifanyia utungo na kuifasiri. Asema hii ni katika aya nzito. Kisha akasema waqad takhabbata fiha kibarun min alulama, asema wengi katika wanazuoni wakubwa wakubwa wamechanganyikiwa na hii aya lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi mpaka mwisho. Ibn Ashur katika tafsiri yake At-Tahrir wa At-Tanwir alipokuwa akizungumza lam yakuni alladhina kafaru alisema istas'aba ala kathirin min almufassirina tahsilu almaana almustafada min hadhihi alayati alarba'a, asema imekuwa nzito kwa wengi katika mufassirina kuzibainisha maana ya hizi aya nne, lam yakuni alladhina kafaru mpaka ufike wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Asema wameshindwa wanazuoni wengi kuzifungua hizi ayati. Al-Imam Al-Fakhr Ar-Razi tuliyemtaja hivi sasa katika tafsiri yake ametaja takriban kauli 14 au 13 za kujaribu kuiweka wazi, lakini bado ulamai wasema kuna sampuli fulani ya kutoeleweka katika maelezo ya Al-Imamu Al-Fakhru Ar-Razi katika aya hii. Sasa swali ndugu zangu, hii ishkali imekuja kwa njia gani? Hapa naomba kidogo, hasa sisi talabatul ilmi tungelikuwa na utulivu, kwa sababu ishkali iliyoko hapa imekuja kwa njia mbili. Njia ya kwanza imekuja katika neno albayina rasulun min Allah. Mwenyezi Mungu anaposema, asema makafiri katika ahlul kitabi ambao ni Mayahudi, mushirikina wa Maka, hawatoacha ukafiri wao mpaka wajiliwe na ubainifu. Ubainifu wenyewe nani? Rasulun min Allah, ni mtume, si ndio hivyo? Kisha mbele imekuja wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, hawakufarikiana hao waliopewa kitabu ila ni baada ya kujiliwa na huyo Mtume Muhammad. Hadhir, swali litakuja, je, Mtume Muhammad ni sababu ya watu kutofarikiana au ni sababu ya watu kufarikiana? Kwa sababu huku nyuma Mwenyezi Mungu asema hawatoacha ukafiri wao, mushrikina ahlul kitabi hawatoacha ukafiri wao hata taatiyahumul bayina. Bayina ni Mtume Muhammad. Mbele wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, hawakufarikiana ila baada ya kujiliwa na hiyo albayina ambaye ni mtume. Suali, je, Mtume Muhammad ni sababu ya kuondoka tafrika Au ndiyo sababu ya kupatikaniwa tafrika. Aya ya kwanza yathibitisha ya kuwa ni mpaka wajiliwe na ubainifu ndo ataacha ukafiri. Aya ya pili yathibitisha ya kuwa walipojiliwa na huo albayina wakafarikiana wakateta. Hii ni ishkali ya kwanza ambayo wameitaja baadhi ya ulama katika masala haya. Ishkali ya pili wamesema ni almushahada, kinachoonekana. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu amesema lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Hatta ta'tiya, ta'tiya sin fi'lu mudari'in, siyafidisha istiqbali kwamba kikomo cha hawa kuwa cha ukafiri ni hapo watakapojiliwa na nani? Na albayina. Lakini wakati yateremka hii lam yakuni alladhina kafaru, tayari hiyo albayina ilikuwa ishakuja. Labda hamjanifahamu. Hatta sin harfu ghayatin wa nasbin, si anasibisha bi an mudhmaratan wujuban, sio hivyo? Sembele ni fi'lu mudhari'i, na hii fi'lu mudhari' si ni kitendo cha baadaye. Kwenye nahau si twasoma ile lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa, si ndio hivyo? Hatta yarji'a ina maana bado hajarejea, si ndio? Ni kitendo cha baadaye ndiyo atafanya nini? Atarudi. Mwenyezi Mungu akisema hawatoacha ukafiri hatta ta'tiya humul bayina, mpaka ubainifu wajilie, ina maana wakati Qur'ani yateremka ubainifu haujakuja, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Haujakuja ubainifu, alisa kadhalika. Na wakati yateremka hiyo albayina ishakuja tayari. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aseme hatta ta'tiya humul bayina, kama kwamba ubainifu utakuja haujakuja, wakati ubainifu wenyewe Mwenyezi Mungu asema rasulun minallahi, huyu mtumi huyu ambaye yatlu suhufan mutahhara, ndiyo hiyo albayina. Ikiwa hamjaelewa itakuwa ni saumu kali, lakini nataraji tumerejelea rejelea kidogo. Ishkali nyingine wameizungumza, wamesema ni sawa Mwenyezi Mungu ashamleta mtumi sallallahu alayhi wasallam, tuijalie hii hatta ta'tiyahumul bayina. Wamesema hii ta'tiya tuijalie, tutaifasiri kwa maana ya madhi, tutasema hatta ta'tiyahumul bayina, mpaka umewajilia wao, mpaka umewajilia wao albayina. Suali linakuja, ishkali nyingine, mbona baada ya kujiliwa na hiyo albayina wameendelea na ukafiri wengine, wakati Mwenyezi Mungu amwambia mtumi lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta, hawa ili waache ukafiri ni wewe utakapokuja. Mbona mtumi alikuja na bado ukafiri ukaweko? Sasa ishkalati hizi ndizo ambazo kwamba zimemfanya, hizi na nyinginezo nyingi ambazo kwamba hatukuizungumza, ndizo zilizofanya Ibn Ashur katika At-Tahrir wa katika At-Tahrir wa Tanwir na Al-Imam Al-Wahidi katika mufassirina wa zamani katika tafsiri yake At-Tafsir Al-Basit, waseme ya kuwa hii ni katika ashabul ayat, ni katika aya ngumu zaidi kuzikusanya kusanya na kuzifanyia tahariri mpaka zikae wazi. Sasa ndugu zangu, kuna kauli nyingi za wanazuoni na hizo kauli zote hatuzichukui kwa sababu lengo letu si kuzungumza kauli zote za ulama. Tutafute ile kauli ambayo twaona wengi katika wanazuoni wameipitia. Kauli ambayo kwamba imetiliwa nguvu katika baadhi ya tafsiri. Kwa mfano ukisoma Adwaul Bayani ya Ash-Shanqiti, katika kauli ambazo amezitilia nguvu ni hii Ya ambayo kwamba tutaizungumza. Kauli yenyewe ile munfakina, munfakina katika nahau tusoma kwamba infakka ni katika akhawati kana, si ndio? Ikiwa ni katika akhawati kana, wamesema isiwe ni katika akhawati kana, wameifanya munfakina ina maana ya tarikina. Munfakina ina maana ya tarikina, na ikiwa munfakina ina maana ya tarikina, basi wamesema maana yatakuja kwa uzuri zaidi, na wametoa istidlali mbalimbali ya kwamba katika lugha ya Kiarabu infakka huja kwa maana ya taraka. Tukiifasiri infakka kwa katika akhawatikana huja kwa maana ya mazala, vile vile kama mazala, lakini tukiifanya infakka kwa maana ya taraka, na wamekuja na istidlali kadhaa wa kadhaa za mashairi za misemo ya Kiarabu kwamba wakati mwingine infakka huja kwa maana ya taraka. Tukifasiri kwa maana hii, wamesema itakuwa hivi: hawakuwa wale ambao wamekufuru katika ahlul kitabi na mushirikina, hawakuwa ni wenye kuacha ukafiri wao mpaka wajiliwe na albayina rasulun. Hii ni kumaanisha ya kuwa hawatoacha upotevu wao, hawatoacha ukafiri wao mpaka siku watakapojiliwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha wakasema kauli hii yatiliwa nguvu na ayati mbalimbali. Miongoni mwa ayati ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema ayahsabu linsanu an yutaraka suda, kuonyesha kuwa mwanadamu hawezi kuachwa rebe. Kwa hivyo na wale mushirikina hawawezi kuachwa, ni mpaka waletewe mtumi, kupitia kwa huyo mtumi ndio waache ukafiri wao. Miongoni mwa aya wamesema ni Alif Lam Mim, ahasiba nnasu an yutaraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wamesema hakuna mwanadamu Mwenyezi Mungu humwacha rebe hivi hivi. Basi namna hiyo hiyo wale makafiri wa Makka na mushirikina, Mwenyezi Mungu asema hatowaacha kwa hali ile ya ukafiri walionayo, ni mpaka awaletee mtumi, na mtumi mwenyewe yatlu suhufan mutahhara, ni mtumi ambaye kwamba atawasomea magombo, makaratasi ambayo yametahirishwa, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hal, na mtu akirudi katika tafsiri mbalimbali ataiona ile ishkali namna ilivyo. Hii tuliyoizungumza ni kujaribu kuipita hii aya kwa ile akwa, katika ile kauli ambayo tumeiona wamesema ina wepesi zaidi katika kufahamika. Mwenyezi Mungu atuambia lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Bayina yenyewe nini? Rasulun min Allahi, ni mtumi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtumi huyu kazi yake nini? Yatlu, yuwasoma, suhufan mutahhara. Hiyo ndiyo kazi ya mtumi sallallahu alayhi wasallam. Na kazi ya mtumi kwamba yutusomea Qur'ani ni kazi ambayo kwenye aya nyingi Mwenyezi Mungu ameizungumza. Katika Suratul Baqara ziko aya, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim, yatlu. Ukisoma katika Suratu Ali Imran ziko aya Mwenyezi Mungu aliposema laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim. Ukisoma katika Suratul Jumu'a Mwenyezi Mungu ametaja kuwa mtume ametumilizwa atusomee, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim. Kwa hivyo mtume kuwa yeye ni mwenye kutusomea Qur'ani na kutusomea maneno ya Mwenyezi Mungu, hili ni jambo ambalo kwamba limethubutu, na yotusomea Qur'ani kutuondolea shaka, kutuondoshea unafiki, kutuondoshea upotevu, Kutuondoshea wasiwasi katika nyoyo ni katika majukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rasulun, mtume, mtume mkubwa, si mtume wa kawaida. Rasulun ni mtume mkubwa, min Allah, mtume mwenye atoka kwa Mwenyezi Mungu. Jukumu lake nini? Yatlu, yuwasoma, suhufan mutahhara. Suhuf Kiswahili twasema ni magombo. Suhufi twasema ni magombo. Mwenyezi Mungu hawa mitume Mwenyezi Mungu aliwagawanya. Kuna mitume aliwapa vitabu. Nabii Musa amepewa Taurati, Nabii Isa amepewa Injili, Nabii Daudi amepewa Zaburi, Mtume Muhammad amepewa Qur'an. Vitabu ni vingapi? Vinne. Kisha kuna mitume hawakupewa vitabu, walipewa suhuf. Suhufi ni magombo, si vitabu. Ni yategemea kila mmoja amepewa magombo mangapi. Kuna wengine wamepewa magombo 10, kuna wengine wamepewa magombo 30. Magombo yote ni 100. Vitabu ni 4, magombo yote ni 100. Nabii Shith ni katika waliopewa magombo. Hakupewa kitabu, lakini alipewa magombo 10. Ukisoma katika Hadiyatul Ikhwan. Nabii Ibrahim ni katika mitume ambao alipewa magombo, hakupewa kitabu. Meghafilika, ni mambo tuliyapitia zamani, alipewa magombo mangapi? Lakini Nabii Ibrahimu pia na yeye alipewa magombo. Na wako mitume wengine ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa vitabu, aliwapa magombo. Na ndio kwenye Qur'ani twasoma katika, na kuna mitume walipewa vitabu na wakapewa na magombo kama Nabii Musa. Nabii Musa alipewa magombo kwanza, kisha ndio baadaye akapewa kitabu. Alipewa magombo alipokwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, alipewa magombo. Haya magombo ni zile alwah, kama mfano ambao ndani kuna maneno ya Mwenyezi Mungu. Alipokuja kwa jamaa zake akawakuta waabudu kigombe, Nabii Musa akakasirika, wa alqa alwah, akazitupa zile kwa ile hasira. Alipozitupa zikavunjika, ikabakia moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akampa Taurati. Na ndio ukisoma kwenye Suratul A'la mwisho tumalizia vipi? Suhufi Ibrahima wa Musa, magombo. Na kuna mitume Mwenyezi Mungu amewapa vitabu peke yake, hakuwapa suhufi. Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ingawa ni kitabu, lakini ameyaita suhuf. Suhuf ni jamii ya sahifa. Sahifa ni karatasi ambayo kwamba imeandikwa maneno. Mwenyezi Mungu asema mtume kazi yake yatlu suhufan, yuwasoma magombo mutahharatan, yaliyotahirishwa. Yametahirishwa hayana shaka, yatahirishwa hayana unafiki wala hayana ukafiri ndani yake. Hayo magombo ni yapi? Ni hii Qur'ani sisi tunayoisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ni mutahhara. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema la yamassuhu illa almutahharun. Hii Qur'ani au hizi suhufi hizi haziguswi ila na wale waliotahirishwa. Sasa kuna ikhtilafu ya wanazuoni, la yamassuhu illa almutahharun, ametahirishwa na nini? Ijma'i ya wanazuoni katika kuifasiri la yamassuhu illa almutahharun, ijma'i ya fuqahai wamekubaliana kuwa mwenye janaba, mwanamke mwenye hedhi hafai kugusa msahafu wala hafai kuubeba msahafu, hata kama msahafu ule uko katika ghilafu, wasema haifai. Ghilafu ni lile gombo lile, manake kwa mfano msahafu, kuna msahafu mwingine na mifuko, Umetia kwenye mfuko alafu mbebe ule mfuko wake, pia wanasema haifai. Ikiwa huo mfuko ndani ni Qur'ani peke yake, haifai. Ikiwa ndani kuna vitu vingine na hivyo vitu vingine ni vingi kuliko msahafu, ikiwa msahafu ndio mwingi, hufai. Wamekubaliana, narejelea ndugu zangu, wamekubaliana wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarahamu, Shafiia, Malikia, Hanabila, Ahnaf, wamekubaliana kuwa mwenye janaba hafai kushika msahafu wala kubeba. Narejelea kwa sababu siku hizi kuna madhehebu yanayoruhusu mwanamke akiwa kwenye ada yake ashike msahafu asome bila wasiwasi wowote. Ijma'i ya wanazuoni wamekataa. Wametofautiana kwa mtu ambaye ana hadathi ndogo. Umetawadhi hivi, tumeswali alhamdulillah, tuna udhu, umetoka pengine udhu wako umetanguka, ukaona msahafu ukaushika, hapo ametofautiana. La yamassuhu illa almutahharun. Je, ni hadathi ndogo pia au ni hadathi kubwa tu? Jumhurul ulama inawakusudia hapa ni madhhabi ya Imam Malik na madhhabi ya Imam Shafi'i na madhhabi ya Imam Abu Hanifa. Wamekubaliana hata asiyekuwa na udhu hafai kushika msahafu, hafai kubeba. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ana kauli mbili, ana kauli ya kuwa yafaa na ana kauli amekwenda kwa kauli al-jumhur, lakini wamekubaliana jumhurul ulama kwamba haifai. Walioruhusiwa, kuna watu wameruhusiwa waweza wakashika msahafu hata bila udhu. Kwa hao jumhurul ulama wamemruhusu mtoto ambaye hajabalighi, ambaye yuwajifundisha Qur'ani sasa, wamesema kutakuwa kuna uzito tukimwambia mara kwa mara aende akatawadhi, na tutaka aijue ile Qur'ani. Wamemruhusu vile vile mwalimu anayesomesha watoto Qur'ani, wale watoto wadogo wadogo, mwalimu anayesomesha watoto wadogo wadogo Qur'ani wamemruhusu, wamesema pia yeye ni maadhur, aweza akashika msahafu hali ya kuwa hana udhu, kwa sababu na yeye kwa kuwa kazi yake ni hiyo, kutakuwa kuna uthakili, basi kila wakati yeye ameshika udhu kila wakati, wamesema kuna uthakili. Kwa mwingine wamesema ni mtu atawadhi. Na ndiyo maana tukirudi kwenye ile kauli ya kwanza, la yamassuhu illa almutahharun, kwenye hadathi kubwa. Na ndiyo maana Sayyidina Umar alikatazwa na ukhti yake kushika ile ngozi iliyokuwa imeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Sayyidina Umar ametoka alikotoka yuenda kumuua Mtume. Kwanza ametoka na upanga wake ameshika, yuenda kuua baadhi ya watu waliomfuata Mtume. Hapo haja silimu, toka huko na hasira. Wenda wapi? Akaambia kuna bwana alimkuta njiani. Wenda wapi? Akamwambia nenda mahali fulani, nasikia fulani ansilimu, ndakumua. Yule akamwambia kabla hujakwenda kuua watu wengine, nenda kwanza ukamshughulikia ukhti yako Fatima, dadako ansilimu, yeye na mumewe Said ibn Zaid. Amesilimu dadangu tu. Naam. Saidina Umar akatoka akafika nyumbani akabisha. Alipobisha ndani ya nyumba ni watu watatu, Said ibn Zaid shemeji yake na ukhti yake Fatima bintul Khattab, kisha na mwalimu aliyekuwa akiwasomesha, kama sijakosea ni Khabbab. Alipogonga, kulipoulizwa ni nani, wameketa wasoma Qur'ani, ni nani? Aliposema ni Umar, basi tena baadhi ya vitabu wasema watu wakajificha, mwenye kuingia mvunguni akaingia, mwenye kwenda nyuma ya kabati, kwa sababu sauti iliyotokeza ni sauti ya mtu ambaye amekuja kivita vita.
Sayyidina Umar dadake hakujificha, dadake akamfungulia mlango. Alipoingia akampiga dadake kofi mpaka akamtoa damu za masikio. Umesilimu? Dada hajamjibu, akampiga kofi, damu ya masikio ikaanza kumtoka. Damu ilipokuwa yamtoka, na yeye akakasirika. Fatima akamwambia, nimesilimu, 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 fanya utakacho, nishasilimu. Sayyidina Umar akaingiwa na huruma dadake huyo, hakumuinulia tena mkono kumpiga. Akaona ile ngozi imeandikwa maneno ya Mwenyezi Mungu, akamwambia ukhti yake, hebu nipe hiyo nisome. Akamwambia, la yamassuhu, haiguswi ila na watu tahara, wa anta mushrikun najisun, wewe ni mushrik najisi, nenda kwanza ukajitahirisha. Baada ya mvutano akampa akasoma, akimpa akiangalia imeandikwa bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Umar asema, nilipoona bismillahir rahmanir rahim moyo wangu ukavutika na ile bismillahir rahmanir rahim. Kisha mbele ikaja Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Yale maneno yakamvuta, akayasoma. Alipomaliza akamwambia ukhti yake, aina Rasulullah, aina mtume yuko wapi? Jamaa waliojificha waliposikia aina Rasulullah wakatoka, Allahu akbar, Allahu akbar, si mungificha. Akaambiwa mtume yuko katika nyumba ya Zaid ibn Arqam, yuko huko na maswahaba. Akatoka ndo akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika akagonga. Saidna Umar alikuwa ni mtu wa shari shari kabla ya kusilimu. Ini mjamaa ukiliangalia linka kishari shari shari hivi yani. Anka kiwakali wakali kwanza hivi. Alipofika, alipobisha, na hapo Hamza shasilimu kwa siku tatu. Saidna Umar na Saidna Hamza tofauti yao ni siku tatu. Hamza alimtangulia Saidna Umar. Kule nyumbani kwa ukhti yake, baada ya kusema aina Rasulullah, walipotoka wale waliojificha kama Saidna Umar, chukua bishara. Tulimsikia mtume akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ya Rabbi, niongozee mmoja kati ya watu wawili, ima muongoze Umar ibn al-Khattab au muongoze Amr ambaye ni Abu Jahali. Na yaelekea dua ya mtume nikupata wewe. Na mtume aliomba hii dua, ya Rabbi, watu wawili hawa, mmoja asiwe kafiri, mmoja nipe mimi. Dua ikamwangukia Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Alipobisha nani? Ni Umar ibn al-Khattab. Jamaa kila mmoja, haya, ashakuja kivita vita huyu, haiwezekani. Hamza akasema la, nitamfungulia, kama nkuja nazo ninazo, kama nkuja nazo tutamshughulikia hapa hapa. Hamza alikuwa ni shujaa. Hamza ndo akamfungulia mlango Sayyidina Umar. Haya, umekuja kuna nini? Yaani kama kumwambia, kama wewe umekuja wataka vita, hata kwa mtume ufiki, twende tushughulikiane mimi na wewe, ukinimaliza mimi ndio muwahi nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama namtaka mtume mimi, sikutaki wewe. Sema wataka na mimi mtaka mtume. Akamwambia haya, ingie. Sayyidina Umar amefika na Hamza yuko hapa kando yuangalia ankuja na nini huyu. Sayyidina Umar akapiga shahada. Waislamu waliokuwa katika nyumba ya Zaid ibn Arqam walipiga takbira mpaka Maka nzima ikasikiwa, watu wapiga takbira kufurahika kusilimu nani? Umar ibn al-Khattab mmoja radhiallahu ta'ala anhu wa anhum ajma'in. Lakini ukhti yake alimwambia hafai kuguswa ila na mtu ambaye, hii ni kama ithbati ya kuwa walikuwa wakiona maswahaba kuwa anayefaa kugusa msahafu ni yule ambaye amejitahirisha na hadathi kubwa.
Yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Insha Allah fiha kutubun qayyima tutaendelea nayo kesho katika darasa yetu, Mwenyezi Mungu akitupa umri na uhai na uzima. Fiha kutubun qayyima, fiha dhamiri yarudi katika suhuf. Huwaje katika hizo suhuf kuna kutubun qayyima? Huwaje? Vipi suhufi hizi ambazo tumesema ni makaratasi, kisha ndani kuwe kuna kutubun qayyima, wakati kutubun ni jamii ya kitabu? Sasa huwaje katika makaratasi kuna vitabu ambavyo ni qayyima? Haya inshallah tutazungumza kesho, nini mapendeleo ya kutub, nini mapendeleo ya qayyima, na neno kitabu katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana ngapi? Mwenyezi Mungu atupe umri inshallah, tuje tuyabainishe kesho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.